Ni siku nyingine tena tunakutana katika wakati kama huu ambao tunakutana na waandishi wa habari ambao wameheshimu na kusikiza wito wetu kutokea Mtoto Day Out ili waweze kuwafikishia Watanzania taarifa kuhusiana na tukio hili adhimu sana na la kipekee linalohusisha siku maalum ya watoto kucheza, kufurahi na kukutana kwa wingi, sio ile kiudogo udogo, kwa wingi. Leo tunapenda kutambulisha kwenu tukio la Mtoto Day Out. Mtoto Day Out ni tamasha ambalo limeandaliwa na Mtoto Events ambao unatuona hapa. Mimi naitwa Dina Marios, ni mtangazaji wa radio, niko pale EFM, niko na Gloria Shayo. Tamasha hili tuliliandaa huu ukiwa ni mwaka wa pili, lakini mwanzoni tulianza kwa udogo. Lengo ni kuwafanya watoto wawe na outing yao, wawe na tamasha lao kama ambavyo sisi watu wazima tunatoka. Unatoka si unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi. Ikitokea umetoka na mtoto inakuwa ni by the way tu, lakini umejitoa out wewe. Kwa unakuta mtoto anacheza cheza huku unapiga vinyama vyako, unapiga vibia vyako, saa nyingine hata unamsahau. Lakini hii ni Mtoto Day Out, maana yake ni outing ya mtoto, sio ya kwako. Kwa hiyo kama mzazi umetoka na mtoto umemleta kwenye tamasha kama hili, unahakikisha mtoto wako amekuja kucheza, kufurahi. Moja ya haki za mtoto ni kucheza. Kucheza sio usumbufu. Kucheza ni sehemu ya mtoto kujifunza, kupanua akili yake, kupanua maarifa yake. Kwa sababu katika michezo kuna michezo ambayo inabidi atumie akili, kuna michezo inabidi atumie ushindani, kuna ile michezo ambayo itabidi ashindane na watoto wenzie, ambayo itafanya mtoto akili yake iamshe ari ya ushindani, si katika michezo, hata katika mambo mengine yaamini kwamba yeye amepangiwa kushinda tu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la Mtoto Day Out, watoto kucheza, kufurahi kwa wingi katika sehemu moja, katika utoto wao, katika upekee wao. Wazazi wawepo tu kuwa assist kwa sababu ni outing ya watoto. Kama nilivyosema, hii ni mara ya tatu kwa maana ya mwaka wa pili, lakini ikiwa ni la tatu, na safari hii tunalifanyia Kijitonyama pale viwanja vya Posta Sayansi Jumamosi hii ya tarehe 32, na linaanza kuanzia mida ya saa 3 mpaka saa 12, kwa sababu watoto inabidi wacheze mapema, warudi nyumbani mapema, sio watoto wa usiku. Kwa saa 12 tamasha linakuwa linaisha. Kwa hiyo mapema kabisa wanafika pale, kiingilio kikiwa ni shilingi 5,000 tu. 5,000 kwa maana ya kwamba mtoto atacheza kila mchezo atakaokuta eneo ile, iwe ni jumping castle, iwe ni climber, iwe ni train, iwe ni magari ya umeme, iwe ni chochote ambacho kiko katika eneo hilo, kwa kiingilio chake cha 5,000 toka saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndicho atakachokifanya. Kwa sababu maeneo mengi unakuta unaenda michezo ya watoto umemlipia kiingilio labda 5,000, 10,000, lakini kila mchezo atakaoingia ataulipia na kuburudika kwa kiingilio kile kile cha shilingi 5,000. Vile vile kutakuwa na kona ya watoto wadogo, kwa sababu inaanzia mwaka, kutakuwa na kona ya watoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 3, kwa sababu ni wadogo katika mazingira yale ya udogo na michezo ya watoto kuanzia miaka 4 mpaka 12. Kutakuwa na mchekeshaji Mpoki kwa ajili ya kuwafurahisha na kuwaburudisha watoto. Kadhalika mwanamuziki wa Bongo Flava Msami kuwaimbia watoto na kuwachangamsha katika talent show. Tamasha tumelipa jina la Mtoto Asasi Mtoto Day Out. Kama mnavyoona hapa, branding kubwa ni Asasi Yogurts, zikiwa ni brand ya maziwa ya aina tofauti tofauti kwa ladha tofauti tofauti, lakini ikiwa na virutubisho muhimu kwa ajili ya watoto hata watu wazima. Wao ndio wamekuwa wadhamini wetu wakubwa wa tamasha hili, na ndio maana lina jina lake na visibility kubwa hapa ni Asasi Dairies, na tupo na marketing manager kutoka Asasi hapa. Na balozi ambassador wa Asasi Dairies Bwana Mpoki Mujuni. Hayo ndio yani kwa ujumla wake. Na kauli mbiu ya tamasha hili safari hii ni furaha ya mtoto wangu ni furaha yangu. Labda mwenzangu kama ana la kuleta kutoka kwa balozi na Asasi.
Kikubwa inasisitiza tu kwa wazazi kwamba wawahi tiketi zao mapema kwa sababu tiketi ziko limited. Wazazi wengi wana ile hulka ya kusema nitanunua kituoni, afu wanakuja na watoto pale, watoto wanalia hamna tiketi. Zitakazokuwa kituoni zinaweza zikawa ni chache sana, lakini sio uhakika kwamba zitakuwa za kutosha. Kwa tunahimiza wazazi kwa ajili ya event, na siku hiyo wakiwaleta watoto wao kuja ni muda wa mapema wa saa 3 mpaka jioni. Tunawakaribisha sana.
Jamani, habari zenu? Salama eh?
Mengi yashaongelewa na wahusika wakuu, kwa sababu ukishaona watu wanawajali watoto ni watu wema katika maisha, na raha ya dunia ni watoto, kila mtu anajua. Kwa hiyo kupitia kwenye asasi ambayo sio ya kiserikali ya Dina Marios, mtangazaji bora Tanzania aka Mama Zion, akiwa na partner wake hapa, walileta ombi lao kwenye kampuni ya Asas, na kama mimi balozi pia tuliwakubalia kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kama Asas tumelipitisha rasmi, tutashughulikia au tutadhamini mwanzo wa event mpaka mwisho, na hii sio tu mwanzo, bado baadaye wanaweza kaanzisha kitu kingine kilichokuwa kizuri. Kila kwenye kitu kizuri Asas tutakuwepo, tutasupport. Kwa hiyo ni tunatoa tu wito kwa wazazi waje na watoto wao, kwa sababu ni fursa pekee inayopatikana kuwaleta watoto. Hakuna event zozote zilizotokea za kujali watoto zaidi ya hii, na nahisi hii ni event ya tatu hivi ya, na mwitikio wa mara ya kwanza ulikuwa haukuwa mkubwa sana, lakini wa pili ulikuwa mwitikio mkubwa, na hii ya tatu tunategemea wazazi wengi wataleta watoto wao. Usimweke mtoto wako nyumbani akafanana na sufuria. Mlete mtoto aje acheze na wenzio, abadilishane mawazo. Kama mwanao apelekwe na school bus shule, atakutana na wanaopelekwa na school bus, atapata experience kubwa kabisa, au sio? Mwenye kilanga apigi pole. Mleteni mtoto wenu aje kusherehekea, aje anywe yogurt za Asas, tutatoa bure kwa mzazi na mtoto. Na sio tu mtoto, wewe unapikiwa chakula na dada wa kazi, alafu kwenye kula yeye anakula jikoni, unakula mezani. Kwa mlete. Na sio hiyo tu, tutafanya tena ma event mengine makubwa makubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunashukuru sana waandishi, tutajitahidi sisi kama Asas kuwajali, lakini tujue mnatoka vyombo gani. Na wewe unatumia simu, kama simu yako ya Kichina itanitoa vipele. Karibuni sana, karibuni sana. Nashukuru sana kuwa na waandishi kwa muda huu. Mlikuwa na mambo yenu mengi sana, lakini mmeamua kujitolea kwetu sisi. Tunashukuru. Naona kuna TBC, kuna ITV, kuna TVE, Radio 7. Karibuni sana. Mjitokeze. Naona sasa hivi pia hata kamera zenu zimeboreshwa kidogo. Zamani mlikuwa mnaumia mabega, kamera nzito. Sasa hivi digital unaitegesha na kwenda autopilot, sawa? Karibuni sana. Tuko na meneja masoko Bwana Jimmy.
Mimi naitwa Jimmy Kiwelu, meneja masoko wa kampuni ya Asas. Tamasha letu ama tukio letu linalotarajiwa kufanyika tarehe 30 linavyosema ni Asas Mtoto Day Out. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini Asas ameamua kudhamini tukio hili. Kimsingi watoto ni watu muhimu sana kwa maisha ya leo au maisha yote. Asas tumeamua kudhamini kwa sababu tukio lolote linalohusu watoto, sisi tunatoa bidhaa ambazo zinahusu watoto na watu wote, lakini kwa tatizo lililo kubwa sana sana hapa Tanzania la unywaji wa maziwa, ndio maana tunadhamini matukio yote yanayohusu mtoto. Hili ni mara ya tatu na Asas tumekuwa tunadhamini, lakini this time tumekuwa ndio wadhamini wakuu. Na mnajua kwamba Asas ni kampuni, taasisi kubwa na tukio lenyewe ni kubwa. Kwa hiyo hii lengo letu ni kuhakikisha tunapata watoto wengi kwa wingi zaidi waweze kunywa maziwa. Tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na michezo mbalimbali, tutatoa zawadi mbalimbali, tutakuwa na drawing, coloring books, utakuwa na watu wa kutoa masomo kuhusiana na bidhaa, kuhusiana na maziwa, umuhimu wa maziwa. Na kikubwa zaidi pia tunakokwenda tuko katika maandalizi ya Sabasaba. Kupitia Mtoto Day Out, ukija uwanja wa Sabasaba pale kwenye banda la Asas, Mtoto Day Out itakuwepo pale pia. Watoto watakuwa na eneo kama hivi, watacheza michezo yote watakayocheza kule uwanjani. Kwa hiyo ni fursa, kwa hiyo ni kwamba hili mwanzo, kikubwa kinakuja mbele pia. Kama Mpoki alivyosisitiza, jamani, watoto tuwape nafasi ya mwisho ya kucheza. Unajua sasa hivi watoto wanaenda kufungua shule, mtoko wa mwisho nafikiri utakuwa ni tarehe 30.
Yes.
Kwa sababu shule nyingi zitafunguliwa tarehe 2, 3. Nahimiza tena wazazi, mama, baba, wampe mtoto kitu atakachokumbuka nacho. Amekaa holiday, basi akitoka pale anatoka yuko fresh, amekunywa maziwa, ameenjoy, amecheza. Akienda shuleni, tunaamini mtoto mwenye afya ana uwezo wa kuperform vizuri zaidi. Ndio. Karibuni sana Asas Day Mtoto Out.
Kupitia Mtoto Day Out tarehe 30 ni mtoko pekee uliobaki kabla watoto kufungua shule. Kwa hiyo watoto wategemee vitu vingi. Kwanza kutakuwa kuna michezo mbalimbali ya watoto ambao hata wao wenyewe binafsi hawajawahi kuiona wala hawajawahi kuicheza. Pale itakuwa first time. Kutakuwa kuna jumping castle, kutakuwa kuna watu mbalimbali wanakuja kujumuika na watoto. Pia na mimi kama mzazi nitakuwepo.
Nitakuwepo na nitamleta mwanangu aje kuenjoy. Sema sijui kama atawahi ndege kwa sababu mwanangu anakaa Italy, lakini nitajitahidi nimtafutie hata ndege ya kukodi ili aje ajumuike na watoto, kwa sababu hajawahi kuona michezo mingi ya kitotototo kama kuchezea moto, kula mbakishie baba, wanaita nini kombolela. Mwanangu hajacheza kwa sababu kwa kizungu kombolela unahitaji saidiane. Kwa hiyo atakuja kuona watoto wenzake, yeye ana makuzi yake na huko watoto mna makuzi yenu, kuibiana, kuchomana chomana viwembe. Mwanangu hajawahi kupigana makonzi, hajawahi mwanangu. Konzi kwa Kiingereza unalitaje? Unaanzaje kuita konzi? Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi. Mtoto Day Out tarehe 30 usikose, bila kusahau kampuni bora kabisa ya wazalishaji wa yogurt na maziwa bora kutoka kwa ng'ombe asilia. Sio ng'ombe wametoka huko. Ng'ombe wa kisasa wanaofugwa wanakula majani ya kawaida kabisa, wanapatikana Iringa, Dar es Salaam kwenye mbuga zetu. Yaani tuna mbuga kabisa, maziwa sisi tunayokota, tunayatoa sehemu kwa ng'ombe, tunaingiza humo. Alafu pia ni bidhaa ambayo haikai muda mrefu. Kwa mfano kama hii, sasa hivi hapa tunagawa, mtu anakunywa. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo haikai hata siku mbili, bidhaa zetu za Asas. Pia tuna coffee flavor, tuna hii mchanganyiko wa matunda ina calcium. Pia kwa wale wenye vitambi, yogurt za Asas zinakusaidia kabisa kufanya diet. Huhitaji hata kwenda gym kupoteza hela yako, kwenda kuhangaika na machuma. Pia hii ni low fat, haina mafuta. Low fat inashusha pressure. Najua Tanzania wengi sana mna pressure sasa hivi kwa sababu mishahara haijapanda. Kwa hiyo hii inakusaidia ku maintain pressure yako ikawa level. Asante sana.
Swala la unywaji wa maziwa hapa Tanzania kukompea na nchi za jirani, Tanzania tuko chini sana. Na hili unajua unywaji wa kitu ama tabia ya kitu lazima uanze tukiwa mdogo. Sasa kama Asas tumejaribu, tunaendelea na programs za kuwa tunashirikiana sana watoto ili tuweze kujenga tabia ya watoto kupenda kunywa maziwa. Ndio maana events zote ambazo zinashirikisha watoto tunapenda sana kuingia na kuhakikisha watoto wanaweza kunywa maziwa. Na ukiona Asas tunatengeneza maziwa ya ladha mbalimbali. Zote hizi ni bidhaa zitokanazo na maziwa. Tunaweka flavor hizi kwa lengo la kumfanya mtoto aweze kupata flavor, aweze kupata ladha mbalimbali. Ndio maana tu. Kwa hiyo yote haya ni maziwa. Ila kwa mfano utaipata hii Asas Fresh. Hii haina flavor aina yoyote. Baada ya kutoka kwa ng'ombe inafanywa pasteurization na kufanywa packing. Hakuna additional kitu chochote. Sasa hizi ambazo tunaweka flavor ni kwa ajili ya kuongeza ladha. Mtoto aweze kupata ladha zaidi. Tunaamini tukiinvest kwa watoto wakaonja umuhimu wa maziwa, wakapenda maziwa, tunakokwenda watoto watakuwa wanapenda maziwa kuanzia watoto mpaka ukubwani. Na unajua maziwa ni lishe ambayo unasema kunywa glasi moja ya maziwa ni lishe tosha ambayo mwili unahitaji kwa siku.